Mdau mkubwa wa siasa na masuala ya dini hapa namzungumzia Sheikh Sharif Majini, siku ya leo ameweza kuwawasha Chadema na kutuma ujumbe mzito kuhusiana na kauli kuhusu mikutano na wakimtaka rais kuweza kuruhusu mikutano. Na Sheikh Sharif Majini ameyasema hayo katika hafla iliyowakutanisha walemavu zaidi ya 300 Jumapili hii Julai 4 mwaka 2021 wameweza kupokea misaada ya mchele, kila mmoja kuondoka na mchele kilo 5 pamoja na vifaa mbalimbali katika dua maalum ya kuliombea taifa, lakini hasa hasa Mheshimiwa Rais Mama Samia pamoja na Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi, dua maalum iliyoandaliwa na Sheikh Sharif Majini, ambapo Sheikh Sharif Majini alipata wasaa wa kuzungumza kuhusiana kuwataka Watanzania kujumuika pamoja katika kuwasaidia walemavu.
Leo sisi tunayafanya haya, niligusia na waomba ndugu zangu wapendwa wa vyama vingine ikiwemo Chadema, naomba mpunguze maneno makali kwa mama yetu. Naomba mpunguze maneno ya kusema iwe mvua iwe jua kwamba mtalazimisha mikutano. Mikutano itafanyika, lakini wakumbukeni kwanza walemavu. Naiomba Chadema siku moja iitishe mkutano wa kuwasaidia walemavu tu, tutawaona kweli nyinyi mnafaa. Kwani na nyinyi si Watanzania? Wewe leo umekaa chini hapo, mtu akikueleza habari za katiba unamuelewa? Kama tumbo halijashiba wewe utamuelewa vizuri? Sasa Mbowe, kwanza washibishe hao walemavu, alafu ndo tunataka umsumbue mama. Sawa jamani? Hatutaki sisi songi songi ya bongisa eti kwa sababu rais anatawala mwanamke basi muanze kutoa mineno ya ajabu ya kutisha, maneno kwamba liwe na liwalo, alafu baadaye vyombo vya dola vikianza kufanya kazi muanze kumtia ubaya mama. Kweli jamani, linawezekana hilo? Tuseme hatukubali. Kama mikutano mnafanya ya ndani fanyeni, tumeelewana vizuri, lakini sio msumbue alafu baadaye mlemavu ana mguu mmoja, imetokea bahati mbaya mabomu yanapigwa, kaja kakanyagwa mlemavu wangu. Wallahi tutasoma lalbadili chama chenye kife. Tembeeni kuwatetea walemavu wasaidiwe, tutawaelewa, kwa sababu makundi sio katiba peke yake. Si tunaona vizuri? Makundi tunataka Watanzania washibe na wao watoke vitambi kama mnavotoka nyinyi. Najua mtanitukana sana, mimi nishazoea matusi, na ukinitukana mimi Mungu ananizidishia. Ndio nilivyo mimi. Kwanza mimi kutukana wanapendwa ili mambo yazidi kuongezeka. Mimi naongea mambo haya kwa hekima na busara kwamba tunaomba mwacheni mama afanye kazi, kwa sababu tumempa mzigo mwingine wa kuwafikiria walemavu wanahitaji bima ya afya ya uhakika na familia zao. Walemavu hawa wanahitaji mikopo isiyokuwa na riba. Walemavu hawa wanahitaji uwakilishi mkubwa ili washibe vya kutosha. Walemavu hawa hawahitaji kunyanyaswa na kudhalilika katika idara zote za serikali. Wakifika wapewe kipaumbele, kwa sababu na nyinyi ni Watanzania na nchi ni yenu. Ili yatimie, tumuombee dua mama ampe nguvu. Tumuombee dua mama apewe nini? Apate usimamizi wa nani? Wa Allah. Mungu mwenyewe amsimamie. Sio kila siku tukiamka mnatuletea maneno ya kutishana, mnataka tukimbilie wapi? Nchi zote zilizotuzunguka zina vita. Msumbiji kuna wale magaidi, Burundi kulikuwa na vita, Rwanda kulikuwa kutulia, Kenya kuko hivi. Sasa tukimbilie wapi sisi afu mtuletee vurugu? Kutembea walemavu hawawezi. Wewe una uwezo wa kukimbia, wengine mko nje ya nchi huko. Hawa wengine watendaje hata pasipoti hawana? Hebu wenye pasipoti walemavu nyosheni vidole juu. Hakuna hata mlemavu mmoja mwenye pasipoti hapa. Msituletee songi songi ya bongisa kwenye nchi. Siasa fanyeni, siasa fanyeni, lakini hatutaki vurugu. Hii nchi ya watu wote. Nchi sio ya Chadema peke yao, nchi ya Kafu, nchi ya CCM, nchi ya TLP, nchi ya wasiokuwa na vyama. Kwanza mko wengine hapa hata vyama hamna. Uongo kweli? Mnahitaji na nyinyi kula matunda. Pelekeni ujumbe huu waandishi ufike. Tunataka mama aachwe kwanza, mwacheni aijenge nchi. Nchi yenyewe kaipokea kati, alafu bado tena mnataka mwanze kumsumbua.
Wallahi tutasoma Al-Badili, yoyote atakayemsumbua mama apite Dar es Salaam kuhesabu magorofa kila siku ya Mungu mpaka anakufa. Hiyo hatuisomi leo, ila tumeweka tahadhari tumnielewe vizuri. Na nyewe mnajua mimi nina visomo mpaka vya mguu mmoja. Nikisoma nikishusha tu basi baragumu limelia. Siasala, dakika 5 za kumwombea dua mama, tumalize tuanze zoezi letu la ugawaji.
Allah, tunakuomba umuweke mbali na sisi, uikandamize mipango yake kabla haijafanikiwa. Ya Rabbi, tunakuomba, unajua wazi nguvu na udhaifu tulionao sisi ambao hatuna uwezo wa kukimbilia hata kwa mita moja. Tuliopo tunataka kushikwa mikono hata kwa safari ya mita moja kutoka tuliposimama. Hatutaweza kukimbilia popote mara patakapotokea matatizo na madhara yoyote yale. Hivyo tunakuomba amani, utulivu na usalama katika nchi yetu hii, Zanzibar na Tanzania bara kwa ujumla. Tuepushe na walafi katika wanasiasa, tuepushe na walafi katika kila mtu yoyote yule, katika kundi lolote miongoni mwa walafi na maadui. Ya Rabbi, waweke mbali. Mola wetu, tunakuomba kwa uwezo wako, wajalie busara, hekima na upole, unyenyekevu kwa raia wao Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na serikali wanazoziongoza. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ulivyoviweka katika taifa letu, tunaviombea dua na kutoka kwako, uvipe ulinzi na venyewe viendeshe na visimamie kwa hekima, busara na upendo. Tunakuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ijalie nchi yetu iwe na neema ya vyakula, iepushe na balaa la njaa, iepushe na balaa la nzige, iepushe na balaa la ukame, iepushe na kila aina ya balaa ya kutoelewana. Mola wetu, tunakuomba kwa uwezo wako, kibariki pia kituo hiki ambacho ndio sababu na cha kutokea haya yote tunayoyasimamia leo. Kiangaze, kiwe na nuru, iye kiwe na mvuto. Jalia msimamizi wake pamoja na wasaidizi wake, wajalie neema yenye manufaa katika dunia na katika akhera. Mwenyezi Mungu, tunakuomba ipokee dua yetu. Hakuna wa kutupokea isipokuwa ni wewe. Hakuna wa kupakimbilia isipokuwa ni kwako. Hakuna wa kutusikiliza isipokuwa ni wewe. Hakuna wa kututatulia isipokuwa ni wewe. Hakuna kutufariji isipokuwa ni wewe. Hakuna wa kutusikiliza isipokuwa ni wewe. Ya Rabbi, tunaomba ulinzi kutoka kwako katika majumba yetu, katika familia zetu. Tunakuomba ufungue milango ya riziki ya dunia na ya akhera. Tusamehe madhambi tulionayo sisi tuliyotenda, tunayajua na tusiyoyajua. Wazazi wetu walioko mbele ya haki, ya Rabbi, wasamehe na waondolee adhabu za kaburi. Ya Rabbi, tunakuomba kwa mara nyingine tena, mjalie uvumilivu mama yetu pamoja na ndugu yetu Dr. Ali Hassan, Dr. Hussein Ali, pamoja na serikali wanazoziongoza. Wajalie huruma, wajalie upendo, wajalie ushirikiano. Ya Rabbi, tunakuomba kwa uwezo wako, wajalie muda wote na wao pia watuhurumie sisi ya Rabbi. Sisi hatuna mtu yeyote ambao tunamtumaini basi, bali matumaini yetu yako kwa wale ambao Allah wewe umewateua wasimamie maslahi ya kila mmoja. Na miongoni mwa uliowateua wasimamie maslahi ya kila mmoja ni pamoja na viongozi na wafalme wa nchi hizi. Tunakuomba ya Rabbi, viongozi wetu hawa kwa sasa ndio uliowaweka, wakumbuke na watambue kwamba kuna watu wasiojiweza kabisa, ila mambo yao ili yaende, wao wakumbuke na wasimamie kwa uadilifu. Wajalie matajiri wetu, waongezee huruma. Wale ambao huwa wanatenda ya Rabbi hata bila kusukumwa, Mwenyezi Mungu watengenezee. Wale ambao bado hawajaanza, basi Mwenyezi Mungu watie nguvu na wao washughulike na haya ya Rabbi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Allah wansurna fa innaka khairun nasirin. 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 Allahumma ansurna min kulli bala'i jamia. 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 Allahumma ansurna min kulli sharri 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 jamia.
Allahumma ansurna min kulli sharri jamia. Allahumma ansurna min kulli sharri jamia. Ya Allah, ihdina wa najina min alqaumi dhalimin. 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 Ya Allah, ihdina wa najina min alqaumi hasidin. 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 Ya Allah, ihdina wa najina min alqaumi fitna. Ya Allah, ihdina wa najina min alqaumi fitna. Ya Allah, ihdina wa najina min kulli fitna. Allahumma ihdina wa najina min alqaumi fitna. Ya Allah, ihdina wa najina min alqaumi fitna. Sayajalullahu ba'da usri yusra. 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 Ya dafi albariyat. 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 Ya mufariju mufariju. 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 Ama yujibu limuqtarra idha da'ahu yakshifu su'a. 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 Ya Rabbana takabali du'ana. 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 Ya Allah ya Allah ya Allah. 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 Ya Karimu ya Karimu ya Karim. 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 Ya Karimu ya Karimu ya Karimu. Ya Basitu ya Basitu ya Basitu. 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 Ya Razaku ya Razaku ya Razaku. Ya Razaku ya Razaku ya Razaku. Ya Allah warzuqna fa innaka khairur razikin. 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 Ya Rabbana taqabbal du'ana bihaqi Adam safiya Allah. Ya Rabbana taqabbal du'a.